Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Nikiwa kwenye pitapita zangu za kila siku katikati mwa jiji, naona kundi la watu kama 10 hivi. Kwa haraka haraka ninabaini kwamba wanateta kuhusiana jambo fulani, lakini kadri niwasogeleapo,ndipo nabaini kwamba mada ni mti. Mti ambao upo kwenye mzunguko maarufu kama Mwanza-Zero unaoziunganisha barabara za Airport-Kenyatta na Nyerere-Uhuru. Mti huu wageni wa jiji hili hawatambui uwepo wake kuwa katikati mwa barabara hizo, lakini unaambiwa sababu zipo. Utauona vizuri wakati ukiwa unatoka jengo la Benki Kuu BOT ukielekea jengo la CCM mkoa, au anayezunguka kuitafuta barabara ya Uhuru kupitia kituo cha daladala cha Kemondo. Kulingana na wazee au watu wazima na wenyeji wa Mwanza, kipindi hicho ikiwa senta ndogo tu, mti huo ulitumika kwa ajili ya kuwanyongea watu. Hii ina maana kwamba mti huo ulikuwa kifaa maalum cha kutoa adhabu ya kifo kwa watu weusi au waliokamatwa na hatia mbalimbali kwenye utawala wa Mjerumani. Aidha, mti huo unaofahamika kama mkuyu haukupandwa kama inavyofanyika kwa baadhi, bali ulikuwa ni mti wa asili na ambao wakati huo kutokana na muonekano wake mkubwa uliovutia wabeberu na hivyo kuugeuza kuwa kituo cha kugawa adhabu, tena adhabu ya kifo. Jeanne Bartrome mwenye umri wa miaka 94, mkazi wa Buzuruga jijini Mwanza, ambaye pia aliwahi kuwa rubani wakati wa mkoloni wa Mjerumani, anasema mti huu uliwatesa na kuwaua weusi wengi na ilitegemea aina ya kosa alilofanya.
Na sana watu wenye makosa yapi?
Kama unahukumiwa makosa wewe, kama uliua ulifanya nini nini hivi basi, halafu unapelekwa pale saa 3, wandugu wako wanakaa pembeni wanangoja maiti.
Makosa kama gani labda mzee?
Basi wewe kukufisha saa hii bado tolewa. Kama bendera inateremshwa ndio wewe inateremshwa, napewa ndugu yake. Na ilikuwa kila mtu tarehe yake.
Au ulikuwa umepanga kila mtu tarehe yake? Walikuwa ni wa kiume tu ama wa kike pia?
Yoyote ile. Yoyote sio ukiwa makosa. Hukumiwa Mungu. Kwa section yake sisi kambi yetu ilikuwa Pasiasi, najua Pasiasi. Unajua Pasiasi mali asili huko ndani huko.
Kule chini.
Sawa.
Kambi yetu huko ilikuwa.
Kwa hiyo walikuwa wanapatikanaje?
Hapana. Tulikuwa tunaona au ilikuwa kikosi kingine.
Cha Wajerumani sasa.
Na mzee, wewe ulikuwa na cheo gani huko jeshini?
Mimi nilikuwa pilot.
Ulikuwa?
Pilot.
Pilot ulikuwa unaendesha ndege?
Sasa basi hamna nini kifaru unajua?
Ndege helicopter?
Kama zinaharibika msituni tunakwenda na tools. Natengeneza vifaru hiyo.
Vifaa.
Unajua, umeona sura yake?
Nazijua.
Hizo. Tunakwenda na mechanic na nini hivyo. Ndio.
Okay.
Maneno mengi ya huko. Sisi tulikuwa mapiganaji, wanyongaji ilikuwa wengine, watu ya magereza, watu wengine ya polisi na nini nini. Ilikuwa hapo polisi ya hii.
Alright, polisi wa hapa weusi.
Alafu naona Isamilo hapo. Alikuwa hapana Mwafrika, hapana kupita pita hapo. Mzungu ni huko ni askari. Askari ndio anachunga pale Isamilo. Ni nchi ya pale wazungu tu. Hapo Mwanza hoteli. Hapana ingia mtu Afrika. Hakuna.
Wazungu.
Mzungu tu.
Wajerumani.
Na wazungu British hizi. Mwafrika hamna. Kama Mwafrika ni askari, yeye anatembea na bunduki na chunga hapo. Anafanya hapo hapo.
Bila kutaja idadi ya Watanzania walionyongwa kwenye mkuyu huo, anasema kamba zilizotumika kuwanyonga zilikuwa maalum na zilitoka Ujerumani.
Maneno mengi ya huko. Sisi tulikuwa mapiganaji, wanyongaji ilikuwa wengine, watu ya magereza, watu wengine ya polisi na nini nini. Ilikuwa hapo polisi ya hii.
Alright, polisi wa hapa weusi.
Alafu naona Isamilo hapo. Alikuwa hapana Mwafrika, hapana kupita pita hapo. Mzungu ni huko ni askari. Askari ndio anachunga pale Isamilo. Ni nchi ya pale wazungu tu. Hapo Mwanza hoteli. Hapana ingia mtu Afrika.
Kulingana na afisa uhusiano wa jiji la Mwanza, anasema baada ya utawala wa Mjerumani ule mti ulibaki pale kama kumbukumbu, lakini baada ya kuanza kwa ujenzi wa miundombinu mipya hususan barabara kuu ya Nyerere na mzunguko wa Mwanza-Zero, Mti ule ulianza kudhoofu kwa kukosa maji na hewa kwenye mizizi.
Gallows tree, huu ni mti ambao ulikuwa unatumika kunyongea watu waliokuwa wahalifu wakati wa utawala wa Ujerumani kuanzia mwaka 1890 mpaka 1918 baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia. Nafikiri baada ya utawala wa Ujerumani basi ule mti ulibaki pale tu ni kama kumbukumbu, lakini ng'ambo ya ule mti kuna mnara kwenye roundabout pale tunaita Mwanza-Zero. Ule mnara pia ni kumbukumbu ya mashujaa waliopigana vita kuu ya pili ya kwanza ya dunia na vita kuu ya pili ya dunia. Mara nyingi wakati wa kuadhimisha sikukuu za mashujaa, viongozi wa kitaifa na wa kiserikali huweka upinde na mshale na mkuki pale kama ishara ya kuwakumbuka. Mti huu baada ya ujenzi wa barabara za lami hapa, hususan katika eneo hilo la Nyerere Road na hapo Mwanza-Zero, baada ya kuweka lami ule mti ulikuwa suffocated, kwa hiyo ukakauka.
Afisa uhusiano huyu anasema waliamua kujenga sanamu ya mti ule kama ilivyokuwa hapo awali, kwani umebeba historia kubwa ambayo haiwezi kufutika kati ya Wajerumani na Watanzania.
Halmashauri ya jiji la Mwanza ina urafiki na jiji la Würzburg nchini Ujerumani, ambao urafiki huu ulisainiwa na viongozi wa majiji haya mawili mnamo mwaka 1966.
Aidha, ametaja gharama zilizotumika katika kujenga au kujenga sanamu hiyo ya mkuyu ambao ni maarufu kama kinyongo.
Milioni 13,600,000, na fedha hii yote ilitoka Ujerumani.
Bila shaka mtazamaji wa MCL Digital, iwapo ulikuwa mmoja kati ya watu wengi kama mimi ambao tulikuwa hatufahamu uwepo wa mti huu kuwa katikati mwa barabara hizi nne, basi hizo ndizo sababu. Mimi naitwa Jonathan Musa.